Hawa Yanga ni watani tu, Yanga mimi watani zangu. Unajua Yanga wakati mwingine hawanielewi. Watu hasa washabiki wadogo wadogo. Mimi unajua najua siasa za mpira. Simba na Yanga ni watani wa jadi, sio maadui. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye page yangu mtu wa Yanga anaweza akachafukwa hivi, lakini hajui mimi ile narejesha ule utani wa Simba na Yanga ambao ulipotea. Yaani mimi nimefanya kazi ya kuhuisha jambo ambalo lilikufa, watu walidhani Simba na Yanga ni maadui. Kwa mimi kupata fursa hii, moja ya kazi niliyoifanya ni kurejesha sasa Simba na Yanga. Na kwa sababu sasa hivi ni dunia ya mitandaoni, unanoga zaidi kwa sababu ni rahisi kupeleka shambulizi au kupeleka utani wako. Kwa hiyo wavumilie tu, wakati mwingine mbona sisi tunavumilia utani, wakati mwingine wao tutania sana. Kwa hiyo mimi ninapopiga, mimi uzuri wake yani mimi lazima nikupige. Yaani mimi ukinifanyia jambo, ukinikanyaga hata kwa bahati mbaya hapo ukinikanyaga, ujue nitakutafutia timing na mimi hata kwa bahati mbaya na mimi lazima kidogo yani ndio utamaduni wangu.
Sio kwa bahati mbaya kwako.
Yaani hata mimi kama lazima nikulipe, ndio nilivyoumbwa yani. Na safari hii na mimi nimepata nafasi na waboksi tu, na waboksi kadri ninavyoweza na sitaacha.
Nice. Nice. Wa Simba.
Wa Simba naomba tushikamane tu katika kipindi kizuri kwetu. Sasa tunahitaji ushirikiano na mshikamano. This is our time. Kwa hiyo tuitumie vizuri. Tuna deni kutoka kwa rais, anataka tufanye vizuri klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo tukishirikiana, tukishikamana, tukija mipirani kwa wingi kuishangilia timu na kuiombea dua na sala zake, inshallah tutafanikiwa. Sana bange nadhani. Sababu wakati mwingine ana post vitu, yani lazima atakuwa anavuta sana bange. Mnachojua mimi Idrisa ni rafiki yangu, mdogo wangu, kijana wangu, lakini nahisi anavuta sana bange na inawezekana ya Arusha. Sababu kuna mambo anayafanya lazima uwe unavuta bange tu ndio unaweza kuyafanya. Kama mzima huwezi hata kidogo. Ni ya bange zake. Hiyo kuniposti mimi nimekaa upande wa wanawake ni sehemu ya bange zake. Ni bange tu, hamna jambo lingine. Bange tu. Idrisa ni bange tu kinachompeleka mbio.
Nice.
Tukana kwamba mimi unaniongezea mtaji wa fedha.
Nice.
Nataka fedha, dunia hii nataka fedha, utaki kitu kingine mzee. Kwa hiyo nitaendelea kuitumia effectively Instagram page yangu kwa maslahi mapana ya Haji Manara na nchi yangu na ya klabu yangu.
Nice. Ujumbe wa mwisho kwenda kwa Idris Sultan.
Aache bange.
Asante sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.